Mambo yapi haya? Yametoka wapi? Ma anzalallahu biha min sultan. Sasa leo watu pengine mtu atakwambia la, makosa usiadhini, usifanye imsak wakati wa adhan al-fajr, lazima uzuie qabl. Man akhbarak? Hadhihi bid'a munkara bikalam al-ulama al-ajilla, kwa haya ambayo tumeyaeleza.
Maana hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, yani inakubainikia vipi uzi mweupe kutoka na uzi mweusi mwanzo wa kuchomoza alfajiri. Kuna njia tatu za kukubainikia kama wanavyoeleza mafukaha katika vitabu vya fiqh. Njia ya kwanza ni kupitia ru'ya, uone ule mwangaza wakati ukitoka wakati wa alfajiri, na hii inafidisha al-ilmu al-yaqini ama al-ilmu adh-dharuri, huwezi kupinga. Ukiona tu moja kwa moja hapo nafaa uache kula na kunywa. Njia ya pili ni khabaru adlin, kupewa habari na mtu mwadilifu kwa yeye ameona sasa alfajiri imechomoza, basi hapo hapo habari ikikufikia imekubainikia moja kwa moja unafaa uache kula na kunywa, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abdullah ibn Umm Maktum, iko katika Sahihaini kutoka kwa Abdullah ibn Umar. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna Bilalan yuadhinu bilailin, hakika Bilali yuadhini usiku, fakulu washrabu hatta yuadhina ibn Umm Maktum, basi kuleni na munywe mpaka adhini Ibn Umm Maktum. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fakulu washrabu, hii fa ni fa ta'lil, na maal asaf kuna wengine wanadai kuwa hii fa ni fa istinafia. Hakuna fa istinafia katika lugha ya Kiarabu. Sibawaihi asema hiyo ni bid'a katika lugha ya Kiarabu, hakuna fa istinafia katika lugha ya Kiarabu. Hii fa ni fa ta'lil, yani kwa sababu Bilali yuadhini usiku, basi kuleni na munywe mpaka adhini Ibn Maktum, fa innahu la yuadhinu hatta yatlu alfajru, kwa sababu Ibn Maktum hadhini mpaka ichomoze alfajiri. Wa kana rajulun a'ma, Sayyidina Ibn Umar, Abdullah ibn Umar asema Abdullah ibn Maktum alikuwa ni mtu kipofu, fakana la yuadhinu hatta fakana la yunadi hatta yuqala lahu asbahta asbahta, alikuwa hadhini mpaka aambiwe umepambaukiwa na asubuhi, umepambakiwa na asubuhi. Kwa hivyo aliyeona huyo alimwambia Ibn Maktum, ndio njia ya kwanza ambayo ni ru'ya. Huyo wa pili ambaye ni Ibn Maktum ambaye alipewa habari ndio njia ya pili, ai bi habari adlin, kwa sababu Ibn Maktum haoni, bila shaka yeye anasubiri habari ya mtu mwadilifu ndiye aadhini, ndio yeye pia kwake yeye iwe ni haramu kula na kunywa vile vile. Njia ya tatu maulama wanatuambia ni bijtihadin, ikiwa zitakosekana hizi mbili basi mtu anatakikaniwa afanye ijtihad, ajitahidi katika kubainikiwa na wakati wa alfajiri wa mwanzo. Na katika zama zetu hizi sisi kwa ijtihadi tunategemea hisabu za ilmu almiqat. Hiyo ndo ijtihadi yetu katika zama zetu hizi, kwa sababu katika manatika hizi ambazo sisi tuko sasa hivi inakuwa ni ngumu mtu kuangalia, na nyoteni mtanisadikisha kuwa kwa sasa hivi hakuna mtu anaipanda juu ya mnara wakati wa alfajiri aangalie kuwa alfajiri imechomoza au haijachomoza. Kila mtu anafuata hisabu ya miqat, na hisabu ya miqat ni kwa kupitia ijtihad, haifidishi alilm alyaqini ama alilm aldharuri, inafidisha dalala yake ni dhanniya. Kwa hivyo kunawezekana kupatikana wahmu, kunawezekana kupatikana makosa, na ndio maana wenye miqati walivyokuwa wanapiga hisabu kwa hisabu zetu alfajiri inachomoza saa 11 kamili, ala sabili almathal, alfajiri inachomoza saa 11 kamili. Mwadhini, kwa sababu al-aslu fil ibadat al-ihtiyat, asli katika ibada ni kuweka ihtiyat. Kwa hivyo ili swala tusiswali katika wakati ambao tunashaka ndani yake, tutaiweka ihtiyati ya dakika 5 baada ya wakati kama huu, ili tuingie katika yaqini kuwa alfajiri imechomoza. Basi alfajiri adhana itapelekwa mbele kwa dakika 5, itaadhiniwa saa 11 na dakika 5, lakini kwa hisabu alfajiri imechomoza saa 11 kamili. Tumepeleka mwadhini mbele kwa dakika 5, na mpaka hapa maulama wote watakubaliana kwa njia hii huwezi kula mpaka wakati wa mwadhini. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukila mpaka wakati wa mwadhini umekula mpaka baada ya kuchomoza alfajiri, na wakati mtu anatakikaniwa ale ajizuie na kula na kunywa ikichomoza tu alfajiri anapojua.
Sisi kwa hisabu tumejua kuwa alfajiri imechomoza saa 11, mwadhini waadhini wa saa 11 na dakika 5. Hatutaki mtu aingie kwenye swala hali ya kuwa hana yakini kuwa wakati wa swala umeingia, ndio maana tukapeleka swala mbele kwa dakika 5. Kwa hivyo bila shaka mtu anatakikaniwa afanye imsak dakika 5 kabla ya mwadhini. Lakini vile vile som tukiichukulia kama ilivyo, mtu anafaa afanye imsak kabla ya kuchomoza kwa alfajiri, lakini vile vile sisi tumefanya ijtihad katika kujua wakati unaochomoza alfajiri. Sasa tutaweka ihtiyati ya dakika 5 kabla ya ule wakati tuliopiga hesabu saa 11 kamili, ambapo itakuja saa 10 na dakika 55. Ukiangalia mwadhini umeadhiniwa saa 11 na dakika 5, utaona kuwa mtu anatakikaniwa ajizuie dakika 10 kabla ya mwadhini. Na kwa kupitia jambo kama hili au kwa kupitia njia kama hii, ndo maulama katika zama zetu hizo akatuambia mtu anatakikaniwa afanye ihtiyati dakika 10 kabla ya mwadhini. Wengine wanasema dakika 13 au zaidi, wengine wakafikia daraja ya kusema dakika 15. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ilikuwa sunna yake, alikuwa akijizuia kabla ya mwadhini kwa muda kidogo, qadra 50 aya, kama ilivyokuja katika Sahih al-Bukhari kutoka kwenye hadithi ya Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu, iliyopokelewa kutoka kwa Saidina Anas ibn Malik, asema ilikuwa kuna muda gani katikati ya kumaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kula daku kwake na kuadhiniwa alfajiri. Saidina Zaid ibn Thabit asema qadra 50 aya. Sheikh Ibn Uthaymeen alipokuwa sherehesha Riyadhus Salihin akasema walam yakun bainahu wa baina alfajr illa qadra 50 aya min 10 daqaiq ila rubi saa, kutoka kwenye dakika 10 mpaka kiasi cha robo saa ndio sunna mtu anafaa ajizuie kabla ya mwadhini, kama vile vile alivyoashiria al-Imam al-Qurtubi, kama anavyonukuu al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani katika Fathul Bari, anasema wa fihi dalalatun ala anna al-faragha min as-suhuri kana qabla tulu'i al-fajr. Na katika hadithi hii kuna dalili ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimaliza kula daku kabla ya kuchomoza alfajiri. Mtu anafaa ajizuie kula na kunywa kabla ya
Na utaona zote ambazo kwamba zimewekwa. Lau utakuwa wewe ambaye kwamba mwenye kupinga haya ni mtu unayejua miqat, ni mtu unayejua ilmu alfalaki, ufanye hesabu zako, utaona ya kwamba kila baada, mfano magharibi ya leo yaingia saa 12 na dakika 18 standard, yaongezwa dakika 4 mpaka dakika 5 kwa kutoka shakani. Saa 12 yaingia na dakika 15, yaongezwa dakika 5 kutoka shakani. Kama ni wakati ya imsak, saa alfajiri yaingia saa 11 kamili au saa 11 kasoro dakika 5, basi imsak yarudishwa nyuma takriban dakika 10 au dakika 8, ili tukiingia katika ibada tuingie katika ibada tukiwa na uhakika, na tunapotoka katika ibada tutoke katika ibada tukiwa na uhakika, tusiharibu.
Sote tunatambua kuwa ni sunna ta'jilul fitri, kufanya mapema katika kufuturu, yani kutochelewesha kufuturu, na ta'khiru suhuri, na kuchelewesha daku vile vile ni sunna. Lakini haimaanishi kuwa ni sunna kufanya haraka kufuturu ufuturu kabla ya wakati, wala haimaanishi kuwa ni sunna kuchelewesha suhuru ufuturu ndani ya wakati wa kufunga. Kuna wengine mpaka kuna adhiniwa mtu anabugia, ama kwamba nina glasi ya maji nitakunywa. Ukishafika wakati wa adhan, adhana haiadhiniwi isipokuwa fajr ishaingia, na fajr ikishaingia wakati wa saumu ushaingia. Kwa hivyo ukila ama ukinywa wakati ule, na maana wewe ushabatilisha saumu yako kwa akwali za maulama wanaozingatiwa wote. Huwezi ama hufai kula baada ya kuingia wakati wa nini? Wakati wa kufungua.